Ngoja ni summarize hivi, ni summarize hiyo Warumi hivi. Unapokwenda katika jengo ambalo lina ile checkpoint ya getini pale na kuna ile mashine ya kucheck, si ndio? Si unapaswa kuna vitu utoe uweke hapa afu upite pale ili ile alama usilie, si ndio? Sasa hivyo hivyo kilichoko upande wa pili wa ule mlango ndio wokovu, alafu wewe mwanadamu huko huku ni unataka uingie kwenye wokovu. Ile checkpoint ni sheria ya Mungu iko pale, lakini huyu Mungu ana upendo, anataka akuokoe wewe kutoka kule, lakini wewe ni mchafu. Ukipita pale na ule uchafu wako, alamu itapiga, utatakiwa ukamatwe, ukahukumiwe kwamba wewe hufai kupita hapo, ulikuja kufanya nini? Mungu ni mwenye upendo na ndiye mwenye ile sheria. Kikawaida anatakiwa aitoe ile checkpoint, si ana upendo? Atoe ile checkpoint ili upite, si ndivyo? Jamani, si ndivyo? Si ana upendo? Lakini Mungu ana tabia yake moja, hageuki geuki, habadiliki, hawezi kuitoa tokea alipoiweka hiyo sheria. Ndio maana anaita sheria ya milele, haiwezi kutoka. Wanaokufundisha sheria iliishia msalabani hawajui wanachokisema. Ipo pale kuwepo, lakini iko pale hata yeye hawezi hatakiwi kuitoa, na wewe unatakiwa kupita. Anachokifanya ni nini? Anachokifanya, anamchukua mtoto wake. Ye Mungu yuko ndani hapa, wewe uko nje pale, checkpoint iko pale, unashindwa kupita. Anamchukua mtoto wake, anamwambia nenda kule nje. Ukienda kule nje, nenda kamchukue yule mtoto akuvae. Akisha kuvaa, akipita pale kwenye ile checkpoint haitapiga alama. Hicho kitendo cha Yesu kutoka ndani kwenda nje, akajitangaza kwamba nichukue mimi ili yoyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Ndio hilo tangazo la kusema nivae mimi, ili pale kwenye ile checkpoint ukapite.